Mama wa mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 3 aliyebakwa akiwa na umri wa mwaka 1 na miezi 10 amelaani vitisho katika harakati zake za kutafuta haki. Halima Muthoni, mama wa mtoto ambaye alibakwa mwaka jana Juni na mvulana wa miaka 16, anataka kesi hiyo iharakishwe. Akielezea, Halima alishuku kesi hiyo wakati alipoitwa kutoa ushahidi wake na kubaini kuwa mashtaka yalikuwa tofauti na majina yake hayakutajwa vizuri.
Na mtoto wangu alirepiwa, mtoto wangu mdogo alirepiwa akiwa na umri wa mwaka 1 na miezi. Nilienda nikaripoti Inuka Police Station, wakarekodi kesi, nikaenda kotini, kesi ikawa inaendelea kotini. Lakini siku nasomewa nikiwa kotini, wakati nasomewa yale mashtaka yalikuwa yameandikwa tofauti na nilivyoelezea. Hata majina yangu niliandikwa Halima Mohamed, naitwa Halima Muthoni Muriuki. Hapo kwanza nikaona kuna kitu kinaendelea. Mimi nishatoa ushahidi, mtoto ashatoa ushahidi na daktari ashatoa ushahidi, lakini polisi hajaenda kutoa ushahidi.
Hali kadhalika, Francis Auma, afisa wa kundi la Muslim for Human Rights, amesema wamepokea malalamishi kadhaa kutoka kwa wananchi ambao wanashutumu polisi walio katika kituo cha polisi cha Inuka kwa kuingilia kesi.
Tumepata malalamishi mengi sana kutoka Likoni, kituo cha polisi ya Inuka. Wananchi wanalalamikia kuhusu polisi ambao wanainterfere na cases za wananchi. Kuna hongo, wanabook watu na hawapeleki kotini, wanachukua kangaroo court pale, wanaumiza watu.
Akiongezea, Said Salim, mwanaharakati wa haki za kibinadamu, amesema mienendo ya baadhi ya maafisa wa polisi ni ya kushuku na kituo cha polisi cha Inuka ni mfano tu. Ameapa kutokubali mpaka mtoto apate haki na Inspekta Jenerali aingilie kati.
The conduct of police officers in this country is very wanting. Inuka Police Station is just a reflection of what is happening across the Republic. We cannot have a police department that is threatening, is posing a threat to basic human rights and fundamental freedoms. We cannot have a police department that the people do not have a trust in. The same department that is supposed to inflict hope is the same department that is creating fear and disturbance. Inuka Police Station is a representation, and human rights activists are not going to sleep on this job. If the police department cannot do its job, then we need some reforms. We need proper reforms.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka kaunti ya Mombasa, ni Ite Don Bosco Kemata.